Jenista Mhagama ni mgombea ubunge wa jimbo la Peramiho kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi mkoani Ruvuma. Mwandishi wa Mwananchi Digital Joyce Joliga amekutana na mgombea huyo akiwa katika kata ya Matimila na kufanya naye mazungumzo kuhusu uzazi wa mpango na afya ya mama na watoto wachanga. Ungana nasi kwenye makala haya.
Tafadhali elezea msimamo wako kuhusu uzazi wa mpango na huduma ya afya kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga. Je, unaamini kuwa suala hili linahitaji kupewa kipaumbele na serikali ili kuwawezesha wanawake wote kupata huduma hizi? Fafanua kwa nini.
Swala la uzazi wa mpango na huduma za mama na mtoto ni masuala ambayo ni ya kipaumbele sana katika maendeleo ya nchi yoyote, na lazima nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu katika mambo ambayo aliyapa kipaumbele ni pamoja na swala zima la uzazi wa mpango na lakini pia usalama wa afya ya mama na mtoto. Na ndio maana mmeona kwamba nchi yetu ni kati ya nchi ambazo zimejitahidi sana kupunguza vifo vya kina mama na watoto, vifo vya kina mama wanapojifungua, lakini pia vifo vya watoto wachanga. Kwa hiyo kama kiongozi, lakini vile vile kama mdau wa afya ya mama na mtoto, ninaamini kabisa swala hili ni swala ambalo linatakiwa kupewa kipaumbele cha kutosha. Na hata tulipokuwa bungeni, mimi nimeongoza klabu ya wabunge inayoshughulikia swala zima la uzazi salama, lakini pia vile vile afya ya mama na mtoto.
Tanzania inashika nafasi ya 7 duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya vifo vinavyotokana na uzazi. Pia wastani wa watoto wachanga 40,000 hufariki dunia kabla ya kutimiza mwezi mmoja wa maisha. Ukichaguliwa kuwa mbunge, hatua gani wewe binafsi utazifanya kutetea na kuimarisha uzazi wa mpango pamoja na afya ya mama na mtoto mchanga katika jimbo lako na taifa kwa ujumla?
Swala kubwa katika kuhakikisha kwamba kina mama wanapata uzazi salama, lakini pia kunakuwa na afya ya mama na mtoto ni kuhakikisha kwamba ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha kwamba kila kijiji kinakuwa na zahanati, lakini kila kata inakuwa na kituo cha afya. Hiyo ni hatua kubwa sana itakayoweza kusaidia, kwa sababu akina mama wengi wamekuwa wakipoteza maisha wakati wa kujifungua kwa sababu ya kukosa huduma za afya wakati wakiwa wajawazito, lakini vile vile wakati wa kujifungua. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo nafikiri ni kazi ya muhimu ambayo itatakiwa kuifanya kwa nguvu kubwa ni kuhakikisha maeneo hayo ya zahanati na wataalamu wa afya wanapatikana kwa kiasi cha kutosha cha kuweza kusaidia kutatua tatizo hilo.
Asilimia 44 ya wasichana hapa nchini huwa tayari wameshapata ujauzito wafikishapo umri wa miaka 19. Je, unaamini kuwa juhudi zaidi zinahitajika kufanywa kuwawezesha vijana kupata huduma za uzazi wa mpango? Na kama ndio, wewe utafanya nini kushughulikia suala hili endapo utachaguliwa kuwa mbunge?
Serikali imekuwa ikifanya hivyo mara nyingi, lakini nadhani kupitia vikao vyetu, kwa sababu bajeti za serikali zimekuwa zikianzia katika halmashauri zetu. Bajeti yote ya serikali imeanza inatengenezwa kwa mfumo ambao ni shirikishi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tutakifanya na hasa kwenye wilaya yetu na kwenye halmashauri yetu ni kuhakikisha kwamba wakati wa matengenezo ya bajeti sisi wenyewe kama halmashauri tunaweka swala zima la uzazi salama na afya ya mama na mtoto kama ni swala la kipaumbele. Na kwa kufanya hivyo, ina maana kwamba bajeti yetu kadiri itakavyokuwa ikipangwa na serikali, kama tumeweka kipaumbele swala la uzazi salama na afya ya mama na mtoto, basi tutakuwa tumekidhi takwa letu la kuhakikisha huduma hiyo inawafikia kina mama kwa wakati.
Rasilimali ni nyenzo muhimu sana katika kuhakikisha huduma za uzazi wa mpango na huduma za afya ya mama na mtoto zinafikiwa na zinafanikiwa, yakiwemo madawa, huduma bora kutolewa na huduma wa afya wenye ujuzi. Ukichaguliwa kuwa mbunge, utafanya nini kuhakikisha kuwa bajeti katika ngazi ya halmashauri na taifa inaongezeka?
Sina shaka kwa sababu unapozungumza swala zima la huduma ya afya ya uzazi salama, huwezi ukaitofautisha na swala zima la mpango wa huduma za afya kupitia kwenye zahanati na kupitia kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo kwa kweli mimi kwangu kazi kubwa ni kuhakikisha tu huduma za afya zinafika kila mahali. Lakini jana kama mkoa tumezindua pia mkakati wa kupambana na ukimwi. Mkakati wa kupambana na ukimwi unaingiliana pia na masuala ya uzazi salama.
Unaingiliana pia na tabia nzima ya Mtanzania katika kuhakikisha kwamba masuala yote yanayohusiana na uzazi yanazingatiwa na yanafanyiwa kazi kwa kutosha. Kwa hiyo ni swala tu la kufanya mahusiano na kutengeneza network ambayo itawagusa wakina mama wenyewe, vijana, lakini itashughulikia pia yale ambayo tunasikilia ni lazima tuyasimamie kutoka katika serikali.
Hapa Jenista Mhagama anaelezea msimamo wake kuhusiana na mada hii.
Swala la afya ya mama na mtoto, swala la uzazi salama bado liendelee kuwa ni ajenda ya kudumu katika kuleta maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania.
Joyce Joriga, Mwananchi Digital.